Karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya pili. Wanaita Sen katika sehemu ya pili. Wanaita Sen the Lifeline. Ni sehemu ya pili inazidi kusonga mbele zaidi.
Bunu püskürttük ya.
Basi haya ndio maisha tumekwisha kuyaona kwa ufupi sana kuhusu binti. Unaambia sasa hii hali ni zaidi ya miaka 8. Anaishi na mwanaume asiyempenda. Na mwanaume anampiga kuliko kawaida. Kashamzalisha na mtoto, maana pia mtoto inawezekana amepatikana kwa kubakwa. Lakini anampenda mtoto wake, kama sasa shetani ishatoka kwake, anampenda. Hajai kwenda sokoni wala bombani, nyumba ni kali, ulinzi mkali, cha kila kitu anapata ndani. Lakini uhuru hajui, hata huyo mtoto hajuagi cha kliniki wala nini. Yaani kama anapelekwa na daktari analetwa hapo hapo nyumbani. Kila kitu kinafanyika nyumbani. Basi huyu jamaa wanamuita Vidati, ambaye ni mke ndo mume wa bibi Nafesi. Ndiye anakutana sasa kibiashara na familia Bwana Kalele, Mustafa Kalele. Walilala katika hoteli moja kubwa, na siku ilifuata asubuhi ulikuwa ni wakati sasa wa kwenda kukutana sasa na mtu aliyefanya wao wafike Istanbul.
Fuşki bekle.
Sasa Tahiri na wifi yake na shemeji yake zinapanda kweli kweli.
Kaç git.
Mimi nashangaa tunateseka, mimi natamani tunywe chai kwenye vile vihoteli vyetu vile vya mtaani. Kama hoteli makubwa maana hauzagi chai maana.
Bine dolar çıkarsın.
Nerede? Ben senin iki dudağını dolayamam.
Mama mko, tafadhali naomba mdomo wako jitahidi kuufunga.
Ya.
Asia, huyu ni mamangu, anambia Mustafa.
Köprü.
Mfundishe basi mama yako kuwa na adabu, huku ni ugenini.
Ula ben sen o kişanına dolayıp şu bagajın içine tıkmadım.
Alifanya anamfokeaga mkewe mbele ya mama, lakini akifika chumbani mzee ni mnyenyekevu.
Yukarı
Bunlar ama sen bilirsin.
Jamani tuache hayo.
siz oturacaksınız. Birbirinize dalaşmak yok. Allah'ım yarattı demem yakar.
Haya. Haya se azivi mama mkwe na mkwewe.
Geldiniz.
Kwa hiyo hoteli kubwa kabisa walikuwa wanakutana. Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa Mustafa.
Eyvallah.
Karibu sana. Mbaya asante. Vipi hali yako? Na basi mbaya.
Tanıştırayım kardeşim.
Asante sana bwana. Nikutambulishe ndugu yangu anaitwa Tahiri Kalele.
Onca zaman
Huyu anasema mimi niko na mtoto wa ndugu yangu.
geldim bir
Karibuni sana Samir.
pek gitmem. Ben de size kuzenim
Niwatambulishe binamu yangu mtoto wa mkwangu anaitwa Esan.
Cancım
Esan, huyu ni Mustafa Kalele.
Geldiniz.
Oh, nimefurahi kwa kufahamu.
Karadeniz'i, Sürmeni
Kakaangu alikuwa akizungumza sana kuhusu habari ya Black Sea.
çok sitayişle bahsetti.
Kashikilia ule mkono muda mrefu.
Hocamın eline bırak.
Nang'oa mtu shingo sasa hivi. Ngoja. Ama utaharibu biashara wewe. Naomba biashara kitu gani? Mtu amshike miongo muda wote huu. Asia akamwambia samani, asalamu alaykum.
Allah'ın selamı.
Yaani ukiambiwa asalamu alaykum unasema alaykum islam.
Ben Asiye Kaleli.
Naitwa Asia Kalele, mimi ni mke wa Mustafa Kalele.
Mustafa'nın
Öyle mi? Sizin de geleceğinizi bilmiyorum.
Sikujua kama amekuja na familia. Ndio, sio tu familia, amekuja na mtoto wake pia mdogo wa kike. Niko naye pale. Mama anatilia uzito ndoa yake.
de geldik.
ne iyi ettiniz?
Oh, nimefurahi sana kukufahamu. Vedati Sayar ndio jina langu.
Memnun oldum.
Hata mimi pia nimefurahi kukufahamu. Akamshika mdomo.
Kızınız mı?
Evet, balım.
Okay, mumtambue sasa binti yangu.
Merhaba güzel kız.
Hello?
Hoş geldiniz.
Basi salamu zikaendelee pale.
Oğlum.
Naitwa nani binti mrembo? Oh, uko rika sana kijana wangu mdogo. Karibu sana mama, nashukuru sana.
Hoş geldin, hoş bulduk.
Jamaa, inatosha kusalimiana kwa muda mrefu, ni vizuri tuende kwenye pointi, biashara ndio imetuleta hapa.
Buyurun.
Okay, inabidi sasa familia iache hapo chini, wanapanda juu kidogo kwa sababu maandalizi aliyofanya Mr. Vidati, watakaa sasa kwa ajili ya kuzungumza kibiashara zaidi. Vidati anataka bidhaa kutoka kwao na hawa ndo wanaleta mzigo. Sasa Vidati ni tajiri mkubwa hapa, anausambaza. Kwa hiyo ndo biashara yao. Basi ilibidi wakae kwa ajili ya mazungumzo kwa kina. Hoteli moja kubwa sana. Ha? Tuache huko, tunakuja sasa hapa. Maskini nyumbani kwa bibi Nafesi. Asubuhi anafunguliwa, anapata muda kuzunguka hapo getini getini tu. Haruhusi kutoka nje ya geti. Kwa hiyo burudani yake na furaha yake siku zote ni mtoto wake ya geti. Kwa alikuwa akicheza asubuhi hiyo. Miaka 8 na mbio binti wa watu wanateseka katika nyumba hii. Katekwa na tajiri, kazalishwa mtoto anaishi huko ndani. No.
Kwa kweli maisha sio pesa, maisha ni furaha na uhuru.
Yaklaşıyorum. Hayır ben. Ben kazanacağım. Ben kazandım, ben kazandım. Sayılmaz.
Hai, nimeshinda, nimekushinda, mbona bado hujazunguka vizuri? Ambaye nimekushinda mama bwana.
Ya ne yapayım? Mesafe kısa geliyor. Atım hızlı.
Mama anasema hujazunguka vizuri, labda farasi wako umechoka. Twende tuendelee kuzunguka. Yaani mchana kutwa amekuwa kama mtoto yani. Ndio maisha yake haya.
Yaklaştım sana.
Ni kuzunguka tu, kucheza na mtoto.
Sen görürsün.
Kwa sasa hichi kipigo kinatokana pale mume anapotaka mambo fulani. Bibi anakutana kipigo cha kila siku. Akitaka kutoka nje, bodyguard. Check hiyo.
Ve şuraya kadar.
Jamaa tunazunguka tu.
Vedat Bey'in kesin emri var.
Vedat ametoa agizo. Uruhusi kwenda nje hapa.
Necip abicim.
Nise please jamani. Tunacheza na mtoto wangu tu hapa hivi. Necip ndio bodyguard mkuu anasema ili ni agizo.
Açtığım an kaçarsınız.
Uruhusi kutoka nje hapa. Yaani hapa ndo mwisho wako.
Buyurun.
Tafadhali rudi ndani. Okay.
Etrafında yarışalım olur mu?
Turudi basi hivi sawa eh? Kula anakula, kulala analala, anavaa vizuri. Lakini sasa kama utavaa vizuri alafu utoki nje hata watu wakuone ulivyopendeza na maana gani?
Suratla ortalıkta dolanma.
Tafadhali naomba usifanye kinyume. Naomba ubaki huko ndani, usituletee sisi kesi. Kwa nini?
Gücüne mi gidiyor? Bunları göre göre Vedat'ın köpekliğini yapmak ciğerine zor mu geliyor?
Mnaona mambo yanayotendeka mabaya, mnakuwa mnabaki kama mambu wa Vedat.
Anlaşan alışamayan bir tek ben varım. Sizin başlar eğilmeye çok alışmış.
Binti anaongea maneno makali lakini hayana msaada. Watu wanalipwa pesa. Bodyguard kama 50 hivi yani. Wanakula wanalipwa fedha. Cha maana hakuna, anataka mwanamke huyu asiende mbali naye. Okay.
%10 iskonto daha yapalım.
Bwana, nafikiri itakuwa 10%.
Olur mu?
Lakini kabla tujasaini contract lazima tupitie sasa, turejee kucheki vizuri.
Bunun için gece gündüz çalışıyor. Daha yeni bir tane gemi aldık da.
Sasa mabishano kutoka bwana, hiyo pesa ni ndogo sana.
Bu fiyat son.
Tusamee sana.
Ama daha kumlarınızı elekten çıkmadan alıyoruz Mustafa Bey.
Hiyo tumeanza kufanya biashara kununua mchanga kwa muda mrefu sana Mr. Mustafa.
Vedat Bey'e.
Sasa nasema na mimi ofa yangu ndio mwisho hiyo, sina ofa nyingine. Tahiri, wewe unasemaje?
Fikirli misiniz?
Una neno juu ya kakako?
Bilmem.
Kama kaka alishazungumza amemaliza, sina neno juu ya maneno ya kaka yangu. Biashara yetu imekaa hivyo.
Senin söz hakkı yok mu?
Köyün çobanı
Ndio hivyo, akisema kaka ndicho nilichokisema mimi mdogo.
Çoban ne işe yarıyor merak.
Haya. Katika mazungumzo ya kibiashara.
çakalları ortadan kaldırıyor.
Okay.
Tamam.
Basi haina shida, nimefurahi, nimepata message.
Hemen pazarlık sünnettir der. Ben onun için bir şansımı deneyeyim dedim.
Denedim. Denedim de işte olmadı Vedat.
Hebu tufanye kwa ufupi sana Mr., kwa sababu pia tumekuja kibiashara.
Kizim aşağıda bekler, ben söz...
Nimemwona nimekutambulisha binti yangu pale, pia bado anatamani kujua mji vizuri.
Bakın
Kwa baada hapa tunategemea kuizunguka kwanza Istanbul kabla rudi nyumbani.
gezin.
Sasa basi haina shida, baada ya misele yote ya mchana kutwa, kwa nini siwakaribishe Kongo jioni tupate chakula cha pamoja? Eh bwana, hatukuja kula chakula. Mbaya hapana. Hii ni biashara. Huenda tukakutana, tukaendelea kujuana, mambo mengine yakaendelea zaidi. Ubiashara ni zaidi ya urafiki pia. Yaani biashara ni urafiki.
Benim oğlan da oynar.
Tena una binti mdogo sana kijana wangu kule nyumbani. Kwa hata mtoto wangu akapata mtu wa kucheza naye itakuwa. Ngoja kwanza nimpigie mke wangu simu nimpe hizi taarifa. Anajifanya na mke anayempenda. Kumbe hamna kitu. Yaani anajaribu kumpa majukumu mama asiyotaka. Kwa anampigia mfanyakazi. Mfanyakazi ndo anampa bibi simu.
Bey arıyor.
Vedat anapiga simu.
Annem.
Dia.
Şimdi resim çiz.
Wewe nenda kachore chore pale. Nenda kufanya uchoraji, mimi nakuja. Basi mama anapokea simu. Bibie Nafesi.
Ne var, ne istiyorsun?
Alo.
Unataka nini? Naambia dear wife, nimeshakwambia usiniite mke wako, mimi si mke wako.
Deme.
Bir saniye.
Nimekumisi hani.
Ne diyeceksen de ve kapat.
Ongea neno lako.
Canım akşama misafirlik
Eh bwana, leo jioni nitakuwa na wageni.
yap olur mu?
Naomba ulifanye maandalizi kwa ajili yao.
Ben de seni çok seviyorum.
Yaani anachojibiwa na anachojibu kwa ni tofauti.
Senin belanı versin.
Öpüyorum.
Hey, anateseka. Hiyo ndio shida yake kubwa. Nafesi, naomba simu.
Al tabii al. Sahibin.
Miliki simu yako mwenyewe, la sivyo utapata ukichana simu za watu.
Yeye Nafesi anaga simu yeye.
Ne yapıyor benim böceğim?
Okay, sasa unachora nini?
Bunlar.
Maisha yake ni mwanaye na furaha yake iliyobaki duniani ni mtoto wake. Miaka 8, cheki bodyguard kila mahali. Na ni mrembo Nafesi si haba. Jamaa amepagawa, amechanganyikiwa. Basi safari za mchana kutwa Istanbul ziliendelea dhidi ya familia Mheshimiwa Mustafa Kalele, na kama walivyoahidiwa watakaribishwa chakula cha jioni katika nyumba ya Mr. Vidati usiku, ilibidi waje. Sasa
Korumaları dışarı çek.
ulinzi ukae makini, uko sawa, ila punguzeni mipango fulani. Yuko na binamu yake, mtoto wa mko wake, wanapendana sana, ndo anaweza kutuliza hasira zake. Mama ni kucheza na mtoto wake asubuhi mpaka jioni, ndo kazi yake, kucheza tu na mtoto.
Çok komik.
Ah, jamani, utano uliozidi. Hey! Mtoto hamtaki baba kabisa. Yagit. Yagit.
Bırak da git yüzüne fondöten.
Ah, chini nishakwambia usicheze hizi game za namna hii.
Manzaram bozuldu. Rahatsız mı oldun?
Nini kilichokuboa?
Alo Vedat şiddet hattını.
Bak ama yine sinirlen.
Basi natosha, sikufika huko.
Eyşan.
Sasa iwe hivyo Isan. Mwache mwenye nyumba azungumze, usiingilie mambo yetu.
Nefes.
Anyway, Nafesi, naomba nisikilize. Jiandae, wageni ndo wanakuja muda si mrefu.
Kapat.
Nenda kajiandae, vaa nguo nzuri, pendeza.
Niye misafir çağırdın ki?
Kwani umeita wageni hapa?
Yiğit dün gece çok üzüldü.
Yigit anaonekana hana mtu wa kucheza naye.
Oğlum
Nimemleta rafiki yake wa kike ambaye atakuwa akicheza cheza naye hata siku mbili.
Daş dediğin şey o.
Unafikiri rafiki ni kama toy unanunua na kuleta tu nyumbani?
Bizi eve kapat. Sonra al oyna der gibi bir çocuk at Yiğit'in önüne.
Eh?
Olmuyor.
Wakati umetuteka hapo, umetunyima, nani kawateka? Hakuna mtu amewateka.
mı?
Mko free.
Sen kaçıyoruz.
Mbe free kitu gani?
Bizi eve zorla kapat.
Nimekuhifadhi kwa sababu unataka kutoroka, mbona nataka kutoroka kwa sababu gani? Kwa nini nataka kutoroka?
Biraz diklenme sen.
Jamani, acheni ya maneno. Usio wakati wa kuzungumza hayo. Ukajiandae, jiweke vizuri, wageni wanakuja.
Davranalım olur mu?
Mzee anasema inatamani kuifanya familia yangu iwe familia ya kawaida, lakini unaniuzi kila siku, hutaki kunielewa.
Adam
Hawa watu ni wafanyabiashara wenzangu.
açıl
Naomba relax. Nenda ndani, kavae nguo nzuri, futa makovu, kaa fresh.
bir tane.
Pasionekane kuna shida kwenye hii familia. Da, hawa watu wanatoka mbali, wanatoka Sameni.
Ama bunun
Sameni. Da, hili ndilo jaribu ambalo jamaa analipitia. Anakaa mwanamke asiyempenda kwa anamteka, anambananisha hapa ndani. Kila kitu ni kusukumana.
Ya ben de ona kızıyorum falan.
Anyway, nyumba kubwa kabisa, ghorofa 3. Ni kali kweli kweli, nyumba kweli yani. Lakini sasa uko ndani hakuna amani. Kwa kweli muda ulipofika, bibi akajiandaa fresh kabisa, akavaa mavazi yake mazuri, kafuta makovu makovu ambaye anayaona, maana makofi hayaishi. Mzee baba huyu. Nafesi.
Geldiler.
Nafesi my dear.
Nefes.
Nafesi. Lizela fujo fujo tulikorofi. Nafesi.
Nefes.
Nafesi.
Bana şu kapıları kilitleme dedim.
Nishakwambia usifunge mlango. Hey! Oh!
Kapıyı.
Fungua mlango. Ni Lizela fujo. Fungua mlango. Ah, Nafesi amependeza kinoma noma. Mtoto naye kapendezeshwa. Jamaa akimwonaga hivi anapata kichaa. Unaonekana umependeza sana leo, eh? Nafesi hajawahi kukubali hata siku moja ndani ya miaka yote 8 kwamba huyu mwanaume ni mumewe. Hajawahi kukiri kwa kinywa chake. Wala anasema hatokaa akiri. Amshika mtoto wake huyu. Wageni wameshakuja.
Yemekten önce bir drink alır mısınız Mustafa Bey?
Mnahitaji vinywaji kabla ya vyakula ama nini amesema hapo?
Trink mi alacağım?
Beverage au?
Trink ne?
Kama maana yake kinywaji bibi, acha ushamba.
Ha işte. Peki bak senin kırkın çıkmadan
Nakwambia hivi, ukishakufa mwanamke kama ndo nitamleta au leo na mwanangu baada ya siku 40 tu.
alıştırma. Tahir.
Mbea sikiliza.
Hem sen
Tahiri, muombe mamako nitamzaba kofi.
zehirlenir.
Takuja nimpe sumu kwa huu utani wake. Mara jamaa wanakuja wanaact wanapendana. Hakuna kitu mzee huko ndani ni noma, vita kila siku. Walipogongana macho uso kwa uso kati ya bibie na mtaalam Tahir, kuna kitu kilitokea hapo. Sio kwamba wanajuana, lakini kuna namna.
Evet, sevgili Kale
Jamani, karibuni Kalele Family. Huyu ni mke wangu mrembo na face mwanangu Yegit.
Efes'cim
Yegit, hii na huyu ni familia ya Kalele, ni business partner wangu.
ailesi dersen.
Hoş geldiniz.
Jamani, karibuni sana. Akateke ile nafasi kutunza heshima familia. Karibuni, karibuni. Asante dia.
Hoş geldin. Ben Nefes.
Karibu sana Balim.
Bak o da Yiğit.
Kacheze na Yegit. Yegit rika lako.
Siz de hoş geldiniz.
Karibu sana, asante.
Ve siz de hoş geldiniz.
Kumpa mkono jamaa anakutana bonge la kovu. Binti mrembo na kovu la ajabu kwenye mkono.
Buyurun buraya geçelim hep birlikte.
Jamani, karibuni, karibuni mkae.
Bakalım.
Hadi.
Jamaa akaanza kushtukia shtukia. Jamani, karibuni sana, twendeni dining ili tuweze kupata chochote. Akabaki na maswali. Wakati ule mambo yalikuwa yanazidi kuendelea zaidi, wakiwa wanazidi kupata vitu safi kabisa mezani. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Hiyo ni sehemu yetu ya pili. Vijimambo vimeshaanza kuonekana. Si kwamba wanajuana au la, lakini binti muda wote yuko ndani, vijana kama hawa hawapati. Afu bibi mwenyewe bado ni mdogo, miaka kama 24 hivi. Mzee baba ukimcheki umri wake kisahihi, alikuwa na uwezo kumzaa huyo binti akawa binti yake wa kwanza, kitu kama hicho. Lakini sasa kaamua kibabe. Kwa hiyo binti kuna vitu hajawahi kuviona kabisa. Hatari! Hii inakuwaje mzee? Katika sehemu ya tatu twende sambamba zaidi.